Putin angekuwa mwanamke asingevamia Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin hangevamia Ukraine kama angekuwa mwanamke, Boris Johnson amedai. Waziri Mkuu wa Uingereza alisema uvamizi huo ulikuwa mfano kamili wa nguvu za kiume zenye sumu, na akatoa wito wa wanawake zaidi katika nyadhifa za madaraka. Maoni ya Bwana Johnson yanakuja kabla mkutano wa NATO ambapo washirika watajadili jinsi ya kukabiliana na vitisho vya siku zijazo. Katika mkutano wa kilele huko Madrid, anatazamiwa kutoa wito kwa wanachama wenzake wa muungano wa ulinzi kuongeza matumizi ya ulinzi. Matumizi ya ulinzi ya Uingereza yanakadiriwa kufikia asilimia 2.3 ya pato la taifa, kipimo muhimu cha mapato ya kila mwaka ya nchi. Mwaka huu kutokana na uwekezaji wa sekta ya ulinzi na paundi bilioni 1.3 katika msaada wa kijeshi kwa Ukraine kulingana na serikali. Siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alimtaka Bwana Johnson kuongeza matumizi kwa wanajeshi wa Uingereza hata zaidi kwa kuzingatia tishio kutoka Urusi. Mpango uliopo ni kuishusha Marekani kama taifa kubwa duniani. Kwa vikwazo ambavyo Urusi amewekewa na wa Magharibi, basi hivi tunavyoongea Urusi angekuwa hana hali na hana hamu. Lakini mnakumbuka niliwahi kusema ya kwamba siku zote usiingie vitani kama huna washirika. Lakini Urusi ana washirika wakubwa wawili. India ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin, na India amenunua mafuta mara tatu zaidi aliyonunua mwaka jana kutoka Urusi, na hii imemfanya Urusi aendelee kudunda mpaka hii leo. Maana ukaribu wa Urusi na India ni udugu wa kudumu, na India ni udugu wa kudumu, na India lazima awe karibu na Urusi kwa sababu ya Uchina. Mshirika mkubwa mwingine wa Urusi ni China, ambaye ni moja ya taifa ambalo linatumia mafuta mengi zaidi ulimwenguni kuliko hata Marekani, na Uchina wamenunua mafuta mengi zaidi. Lengo ni kulinda uchumi wa Urusi, hivyo Urusi imesimama kwa sababu ya China na India. Ndiyo maana niliposema zama za Marekani zimeisha, watu huwa hawaelewagi. Lengo la Urusi ni kuangusha utawala wa Marekani, na lengo la China ni kuangusha Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Ndiyo maana Marekani ametegwa pale Taiwan, na siku Marekani akijichanganya ndani ya Taiwan ataisoma namba kwa Kirumi. Wanasema ya kwamba mla mla leo, jana kala nini? Marekani anaenda kuporomoka na dola inaenda kuondoka sokoni muda si mrefu. Hatua ya mwisho ambayo Marekani amebakiwa nayo kulinda uchumi wake ni kuingia vitani, lakini nje ya hapo Marekani ameishiwa mbinu, na kama ni mgonjwa basi Marekani anaingia ICU. Marekani anatumia nguvu kubwa sana kulinda uchumi wake, lakini maadui zake wameshausoma mchezo mchafu wa Marekani, hivyo hakuna namna tena. Na Marekani kwa sasa anatumia pesa nyingi kuisaidia Ukraine, lakini anajua fika ya kwamba hatafanikiwa kamwe. Zaidi ya hapo ni kupoteza mabilioni ya dola. BRICS wanataka kuiondoa dola ya Marekani sokoni. BRICS wanapanga kumwondoa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. BRICS wanataka kuua ushawishi wa Marekani ulimwenguni. BRICS wanataka kumwondoa Marekani kama taifa lenye teknolojia kubwa ulimwenguni. BRICS wana mpango wa kuanzisha benki yao na kuachana na benki ya manyang'au. Na kama mtu alikuwa hafahamu ni kwamba kuna njaa nchini Marekani. Mwaka wa pili kuna ukame mkubwa nchini Marekani. Uchumi wa Marekani upo katika hali ya mgonjwa kubembelezwa kunywa uji. Bahati ni kwamba wote tunashuhudia kuporomoka kwa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Maisha yanaenda kasi sana, ndiyo maana Waswahili wanasema ya kwamba daktari kaolewa na muuza majeneza. Na kulingana na taarifa za Pentagon ni kwamba Ukraine hawezi kushinda vita dhidi ya Urusi. Huko ulimwenguni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumza katika kikao cha NATO mjini Madrid, na haya ni mambo makuu yaliyojitokeza katika hotuba yake. Ukraine inahitaji silaha zaidi, hususan makombora ya kisasa ili vita visiendelee kudorora kwa muda mrefu. Yaani Zelensky amekuwa kama kahaba, yeye kila siku anataka hela.
Ukraine inahitaji dola bilioni 5 kwa mwezi kwa ajili ya ulinzi na usalama. Ikitokea kwamba Ukraine imeshinda, Urusi haitaishia hapo. Zelensky ni mmoja ya marais wa hovyo, yaani wanajeshi wake 50,000 wamekufa na 200,000 wapo katika hali mbaya. Yeye ndiyo kwanza anazidi kuomba msaada zaidi, maana hakuna mafanikio yoyote anayopata zaidi ya kupoteza. Myahudi wa michongo Zelensky anadai ya kwamba malengo ya Urusi yanafahamika. Ni dhahiri uongozi wa Warusi unaiangalia dunia kwa mtazamo tofauti, sio kama mnavyoitazama. Wanatazama kwa mfano kama Lithuania sio mjumbe wa muungano wenu, bali kama jamhuri. Swali ni je, ni nani anayefuata? Moldova, nchi za Baltic, Poland? Jibu ni zote. NATO inahitaji kutafuta nafasi kwa ajili ya Ukraine katika nafasi ya usalama wa pamoja, vinginevyo muungano utakabiliwa na makabiliano na Urusi. Hima kwa usaidizi wa haraka kwa Ukraine kupata ushindi unaofaa au kuahirisha vita baina ya Urusi na nyinyi. Zelensky anamwogopa sana Vladimir Putin. Ndiyo maana wanakuambia ya kwamba katika moja ya vita vya kikatili ulimwenguni basi ni vita vya Ukraine na Urusi. Ukraine anaamini ya kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani watamsaidia kushinda vita. Anaamini ya kwamba akipewa silaha nzito basi huenda akashinda vita. Ukraine mpaka asilimia 30 ya eneo lake lote limechukuliwa na Urusi na ni eneo lenye ukubwa sawa na Burundi na Rwanda. Bado msako wa mamba kenge haponi. Mkoani Donetsk kuna mabadiliko kidogo upande wa Urusi kwa wanaoelekea jijini Bakhmut kwa kukamata kijiji cha Kodema na Waizium kuelekea Sloviansk kurudi tena kupambania Dolian ambayo walinyang'anywa na Ukraine siku chache zilizopita. Mkoani Kherson, Ukraine inaendelea kumpa wakati mgumu Urusi na mashambulizi yake ya kurejesha ilichokipoteza. Mfano Olhin, jana kuliripotiwa Urusi imeanza kuondoka hapo kurudi nyuma katika nafasi nzuri zaidi ya kulinda mwendo wa Ukraine. Mkoani Kharkiv na kuendelea hakuna mabadiliko, ingawa kuna mapigano na urushwaji wa makombora pande zote mbili katika kusawazishana nguvu na mapigano ya mtu kwa mtu yakianza kuwa na faida kwa mmoja wapo. Kumalizia, Kanali Jenerali Alexandra Dvornikov, Butcher of Syria, ameondolewa kwenye nafasi ya kuongoza operesheni maalum nchini Ukraine, huku sababu zikitajwa ni kutofikia malengo kwa wakati na utomvu wa nidhamu. Operesheni maalum inazingatia sana muda na malengo, yaani baada ya muda fulani, mfano wiki, tutakuwa tumefikia mahali fulani. Ikiwa na tofauti mara kadhaa, basi wakubwa zako wanaweza kukuondoa na kumweka mwingine. Nafasi yake imechukuliwa na Kanali Jenerali Gennady Zhidko ambaye naye ameshawahi kuhudumia vita ya Syria kama kamanda mkuu wa vikosi vya Urusi, na anatajwa ni mzoefu, mwenye nidhamu na anasikilizwa sana na wanajeshi wa chini. Ana ushawishi mkubwa. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.